Karibu mtazamaji katika makala maalum kuhusiana na Baraza la Ushindani Tanzania. Makala hizi zinalenga kukupa fursa wewe mtazamaji kuweza kulifahamu Baraza la Ushindani na manufaa yake kwako wewe Mtanzania.
Makala hii ya leo itakuwa inalenga Baraza la Ushindani la Taifa. Mtafahamu ndugu wa Tanzania kwamba tangu tulipoachana na uchumi hodhi na tukawa katika uchumi huria, yamekuwa mambo mengi, bei zimepanda, zimeshuka. Serikali ikaona kwamba kuna haja ya kuunda baraza ambalo pamoja na mambo mengine litafanya kazi ya kudhibiti mambo ya bei, lakini vile kudhibiti mambo ya ubora wa bidhaa. Kwa hiyo katika makala hizi tutafahamu chanzo cha baraza hili, tutafahamu kazi zake na utafahamu fursa ambazo wewe Mtanzania, wewe mwekezaji mwingine ambaye sio Mtanzania lakini uko hapa Tanzania, unaweza ukazitumia kuhakikisha kwamba unapata bidhaa kwa wakati wake, bidhaa kwa ubora wake na bidhaa ambayo bei yake unaweza ukaimudu. Vile vile itakusaidia wewe mzalishaji kufahamu kwamba ni maeneo yapi ambayo unalindwa wewe, ili ukiwekeza asiye mwekezaji mwingine akaja akawekeza tena pale ukapata hasara.
Baraza la Ushindani ni chombo tena cha kiserikali kinachofanya kazi za kimahakama, kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani, ambacho katika mfumo wa udhibiti na usimamizi wa ushindani katika soko chenyewe ni cha juu sana katika kufanya maamuzi.
Serikali iliamua kuanzisha Baraza la Ushindani hasa pale ilipoamua kwamba uchumi wa Tanzania utakuwa ni uchumi wa soko. Inabidi tuangalie kidogo kwa undani kwamba hivi huko sokoni wako kina nani kimsingi. Kwa kweli kimsingi ukifika kwenye soko utakuta wahusika wa aina tatu kuu. Mhusika wa kwanza ni serikali yenyewe. Serikali iko sokoni kuhakikisha kwamba panakuwa na huduma na bidhaa za kutosha kwa wananchi wake katika kiwango kizuri na kwa bei nafuu ambayo wananchi wanaweza kununua hizo bidhaa. Lakini vile vile iko pale kuhakikisha kwamba itapata mapato ili kuweza kuyatumia kwenye utungaji wa sera pamoja na utawala bora. Mhusika mwingine wa pili ni mwekezaji ambaye ndio huyo huyo mtoa huduma, ndio huyo muuzaji wa bidhaa. Mwekezaji yuko sokoni kwa sababu anatafuta faida. Mhusika wa tatu ambaye tunamkuta ni mlaji wa huduma na bidhaa zilizoko sokoni.
Inawezekana mtu mmoja ambaye labda anafanya shughuli ya duka, grocery, akafanya kakosa na athari yake ikawa ndogo. Lakini kuna uwezekano mtu ambaye anatoa huduma kubwa kama maji, mtu ambaye anatoa umeme, mtu ambaye labda anasambaza bidhaa kwa maana ya usafirishaji, akafanya kosa au akafanya makusudi, alafu jamii nzima ikaumia. Sasa inapotokea katika swala kama hilo, huwezi kumwachia wale watu wakafanya vile, kwa sababu ukiwaacha kila mtu akafanya anavyotaka, ule uchumi badala ya kuwa huria unakuwa holela. Sasa ndio serikali ikaona kwamba lazima tuunde mamlaka sasa za kudhibiti hawa wawekezaji wakubwa ambao wanawekeza katika sekta ambazo zinagusa maisha ya watu na zisipothibitiwa inawezekana watu wakapata madhara makubwa. Ndio hapo sasa unakuta kwa mfano kwenye sekta ya maji na nishati tumeweka EWURA pale. Kazi ya EWURA pale ni kudhibiti kwamba mtu ambaye anasambaza huduma ya nishati au maji kwa mfano hafanyi jambo ambalo litakuja kuwaumiza wale walaji kwa maana ya bei au kwa maana ya quality, kwa maana ya kwamba ubora wa ile bidhaa yenyewe. Kwa mfano kwenye swala la usafiri wa majini na nchi kavu kuna SUMATRA pale. Kazi yake ni kudhibiti ili mtu ambaye anafanya usafirishaji wa baharini au wa nchi kavu asije akafanya kitu ambacho labda kitaumiza walaji sana au labda akafanya kitu ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa kwa taifa letu. Au kwa mfano unapokuja kwenye mambo ya mawasiliano kuna TCRA Inathibiti pale. Kwa mfano, sio tu kampuni inakuja pale basi inaweka bei inayotaka wao na kadhalika, wanachagua mahali pa kuweka na sio mahali pengine, basi lazima wathibitiwe ili angalau uwekezaji wao uweze kuwagusa maisha ya watu. Sasa inawezekana katika mamlaka hizi za udhibiti maamuzi yakafanyika kwamba wewe hapa jambo lilofanya hili sio zuri, inabidi sasa huyu mtu akubali, au akiona kwamba ameonewa sana, basi aende mahali kwenda kusema jamani, mamlaka ile maamuzi aliyotoa, mamlaka ambayo maamuzi ambayo Sumatra imetoa yameniumiza mimi, maamuzi ambayo EWURA imetoa yameniumiza mimi, maamuzi ambayo Fair Competition Commission imetoa ambayo inahusika na bidhaa za kawaida hizi yameniumiza mimi. Mahali pale sasa ndio Baraza la Ushindani.
Baraza la Ushindani ni chombo cha kimahakama chenye jukumu la kusikiliza na kuamua kesi za rufaa zinazotokana na maamuzi ya Tume ya Ushindani pamoja na vyombo vya udhibiti vilivyoko kisheria ambavyo ni Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Huduma za Maji EWURA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Anga TCAA. Baraza hili linaundwa na mwenyekiti pamoja na wajumbe 6. Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hushikilia wadhifa huo kwa kipindi cha miaka 3.
Mwenyekiti wa hiyo Fair Competition Tribunal yeye awe ni mtu ambaye ni mwanasheria, awe na wadhifa ambao ni sasa na wajaji wa mahakama kuu, maana kwamba anajua mambo ya mahakama na vile vile ana sifa na anaheshimika na wenzie kwamba yeye ni jaji wa mahakama kuu.
Utaratibu wa uteuzi wao unataka kuhakikisha kwamba unashirikisha sehemu zote tatu. Kwa hiyo hawateuliwi na serikali moja kwa moja. Na utaratibu wake uko hivi: wizara inayohusika ambayo kwa upande wa baraza ni Wizara ya Sheria inatangaza kwamba wanahitajika wajumbe wa baraza. Baada ya maombi yale yanaletwa kwenye wizara husika. Wizara ya husika inateua watu watatu, nao ni kwa mujibu wa sheria. Mtu wa kwanza ni katibu mkuu au attorney general wa Wizara ya Sheria, huyo ndiye anakuwa mwenyekiti. Wengine watatoka kwenye kundi la mlaji na mwingine watatu atatoka kwenye kundi la sekta binafsi. Hao watatu ndio watawasaili wale ambao wameomba. Baada ya kuwasaili, wanalisi yale majina kwa jinsi wanavyopendekeza, yani walivyoshinda kwenye usaili. Na katika kila jina wanapendekeza majina mawili. Hayo sasa ndio yanapelekwa serikalini kupitia wizara husika ile ya sheria, yanapelekwa kwa rais. Rais anachagua kutoka na majina hayo, hatoi kutoka sehemu yoyote nyingine. Na ndivyo ambavyo haki inakuwa imetendeka kati ya makundi yote matatu.
Sifa za wajumbe: mjumbe anatakiwa awe mtu aliyebobea katika mambo ya viwanda, biashara, uchumi, sheria au utawala wa umma.
Pengine utakuwa ukijiuliza kwa nini baraza hili inasikiliza na kuamua kesi za rufaa zitokanazo na mamlaka za udhibiti pekee.
Baraza lina umuhimu wa kutoa nafasi ya kuangalia upya maamuzi mazito ambayo yanafanywa na mamlaka za udhibiti. Mamlaka za udhibiti hizi zina nguvu kubwa kwa sababu zinaamua mambo yanayogusa Watanzania moja kwa moja, mambo yanayohusu leseni, mambo yanayohusu bei, mambo yanayohusu ubora wa huduma, mambo yanayowagusa katika sekta ambazo ni nyeti za maji, za nishati, za usafiri wa anga, usafiri wa kawaida, simu, radio, radio spectrum, masafa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu nyeti.
Uwepo wa Baraza la Ushindani unazifanya mamlaka za udhibiti wa huduma na bidhaa zinazotolewa sokoni ziweze kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kutumia sheria na taratibu zilizopo.
Haswa pale zinapokuwa zinakumbuka kwamba zitakapokosea Baraza la Ushindani litarekebisha. Kwa hiyo linawezesha soko lifanye kazi vizuri kwa sababu linasimamiwa vizuri.
Siku zote mahali popote ambapo huduma inatolewa, kuna kuwepo na makubaliano kati ya mtoa huduma na yule ambaye anakwenda kuitafuta ile huduma. Na mara nyingi huwa kunatokea sintofahamu, labda ile huduma mtu aliyoahidiwa ikawa sivyo ndivyo, au wakati mwingine hata mteja baada ya kupata huduma akawa hatimizi wajibu wake. Kwa maana hiyo, Mamlaka ya Mawasiliano imeweka taratibu ya kwamba pale mteja anapohisi kwamba hajapewa huduma inayostahili, tumeweka utaratibu wa namna gani anaweza kulalamika ili kupata haki yake. Endapo mteja amepeleka malalamiko yake kwa mfano kwenye kampuni ya simu na hakuridhika na maamuzi au utaratibu uliotumika katika kushughulikia malalamiko yake, basi ana wajibu wa kuja kwetu. Endapo tutathibitisha kwamba yale malalamiko yake ni dhahiri ya kushughulikiwa vizuri, sasa kama Mamlaka ya Mawasiliano ina kitengo kinachohusika na kuchambua hayo malalamiko na kuyafanyia kazi.
Kama mtumia huduma, mwananchi wa kawaida hafurahishwi na huduma zinazotolewa au maamuzi ya mtoa huduma, kama vile mteja wa Dawasco na Dawasco au mteja wa umeme na TANESCO, kwanza alete malalamiko yake kwa EWURA. Kwa sisi nao tunakuwa kama ni mahakama fulani. Sisi tunajaribu kuwasiliana nao na kujaribu kufanya tofauti zao zisiwepo. Kama tofauti zinaendelea, basi inakuwa ni kesi kabisa. Tukisha kamilisha kesi tunaamua. Sasa tukishaamua sisi, bado ukitaka unaweza ukaamua ukaenda FCT. Kwa hiyo wanakuwa wanashajua hiyo haki. Kwa hiyo wangeweza, kama wangeona maamuzi yetu sio mazuri, wakaenda kweli FCT. Lakini si vibaya kutumia nafasi hii kusema kwamba ni vizuri sisi na FCT wote tukaendelea kutoa elimu kwa wananchi, wajue kwamba huo mwanya upo na wana haki hiyo na waitumie pale ambapo wanaona inafaa.
Kwa mtu yeyote ambaye hajaridhika na uamuzi uliofanywa na mamlaka hizo nne za udhibiti na pengine tume ya ushindani, na anaona ya kwamba hajaridhika na uamuzi huo na anakusudia kuleta rufani katika Baraza la Ushindani, kwanza atatakiwa kuleta taarifa ya kusudio la kuomba rufaa. Ataleta taarifa hiyo ndani ya siku 14 tangu siku ya uamuzi anaotaka kuupinga kufanyika. Akishaleta hiyo taarifa, tangu siku ameileta hiyo taarifa, ndani ya siku 30 ataleta sababu zake za rufaa, lakini pia ataleta kumbukumbu za rufaa. Kumbukumbu za rufaa zinajumuisha mwenendo wa shauri ulivyokuwa katika mamlaka ya udhibiti au tume ya ushindani, lakini pia inajumuisha ushahidi au mwenendo wa shauri ulivyokuwa pale, na inajumuisha nini yalikuwa madai huko alipokuwa kwenye mamlaka ya ushindani.
Uhusiano kwa ujumla kati ya TIC na taasisi zingine za serikali ni mmoja. Huwezi kumwacha huyu ukamchukua mwingine, lakini tukisema kwa kazi ambayo baraza linafanya ni muhimu sana kwetu. Kwetu sisi tunahamasisha watu waje wajenge viwanda hapa, wazalishe hapa, mazao yao yaweze kuuzika kwa faida.
Ushirikiano wetu ni kwamba kwanza zote ni taasisi za serikali na tumepewa majukumu. Sisi tunatakiwa kusimamia, lakini katika kusimamia kuna maamuzi ambayo tunayafanya. Maamuzi haya yanaweza yakawaathiri watu wengine. Unaona, watu hawa wanaoathiriwa na maamuzi hawa hawaishi pale sasa. Hawapotezi haki yao moja kwa moja kama wanadhani wana haki. Kwa hiyo tunapewa nafasi ya kwenda kwenye baraza. Kwa maana hiyo baraza linaweza likawa ni chombo ambacho pia kinatusaidia sisi ama kutoa maamuzi mazuri zaidi ama kukazia tuseme maamuzi inawezekana. Lakini pia kama namna ya kusimamia na sisi maamuzi ambayo tunatoa. Kwa sababu sisi tumepewa kusimamia, lakini sasa nani anatusimamia na sisi? Kwa hiyo kwa maana hiyo baraza nao linaangalia kama sisi maamuzi tunatoa ni sahihi na kweli yanatenda haki.
Baraza hili ni muhimu kwa sababu mlaji ni mtu wa kulinda sana. Kuna uwezekano kabisa hata walaji wenyewe, Watanzania wenyewe, wakiona mamlaka fulani ya udhibiti haijafanya jukumu lake sawa sawa, Watanzania wenyewe wanaweza wakaenda kwenye baraza hili la ushindani kwenda kushtaki mamlaka ile kwamba imeshindwa kutimiza wajibu wake.
Kama bei imepanda kiasi kwamba labda kwa kweli ni uonevu, labda watu hawawezi kubeba ile bei, basi sasa wananchi wanaweza kujiunga mmoja au katika kikundi au katika taasisi yao, wakaenda kwenye Baraza la Ushindani kulalamikia mamlaka ya udhibiti.
Mheshimiwa Jaji, mimi naona lawama zinazotaka kuelekezwa katika shirika letu kwamba hazina uzito. Wenzetu walituomba kwamba tuwachukulie abiria wao kwa kuwa ndege zao zilikuwa na hitilafu. Tena ilikuwa ni kimakubaliano, kimaandishi, lakini wao walishindwa kuwataarifu abiria wao kama wamehamishiwa kwetu. Hivyo ni nani anastahili kubeba lawama kati yetu sisi na wao? Ni hayo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji, hawa wenzetu tuliwapatia dokumenti zote za abiria, namba za tiketi zao, anwani zao na kila kitu kwa ujumla wake, lakini wao ndio wameshindwa kutekeleza makubaliano yetu. Lakini Mheshimiwa Jaji, kilichotuleta hapa sio hicho tu. Hawa wenzetu hawa wameingilia ruti zetu, wameanza kupeleka ndege kwenye mikoa yenye ruti zetu. Huu ni uonevu, sio haki. Ni uonevu wa hali ya juu usiovumilika. Ni hayo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji, tumelipeleka swala hili kwenye mamlaka ya usafiri wa anga, lakini hatukubaliani na uamuzi wao. Tunaamini tuna haki. Ndio maana tumeleta malalamiko yetu kwenu ili mtupe ufumbuzi wa swala hili. Kwa hiyo sisi na hawa jamaa tuna kesi mbili. Kwanza, watulipe fidia kwa kuacha abiria wetu kinyume na makubaliano, na pili, tunakataa uamuzi wa mamlaka ya usafiri wa anga kumruhusu mtoa huduma mwingine kwenye ruti yetu, ili hali akijua fika kuwa soko la ruti bado ni changa, halitutoshi sisi watoa huduma wawili. Lazima mmoja mtaji wake utazama. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji.
Tumesikia utetezi wa pande zote mbili, yaani mlalamikaji na mlalamikiwa, na pia tumepata maelezo kutoka kwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Sasa kilichobaki kwa sisi kama baraza ni kukaa chini na kupitia vifungu vya sheria na hatimaye kutoa maamuzi juu ya huu mvutano wenu. Tunaamini.